Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna klipu moja ya shekhe mmoja anasifia maulidi, alafu pale chini ikaandikwa mkijibu haya maulidi tunaacha kabisa. Lakini cha kushangaza yule shehe kasema tuache maulidi mpaka kiamu saa. Swali analouliza, jamani, mngekuwa na elimu mngetuambia haya. Mwanaume kaoa alafu kaingia kumpa mkono mke wake, akatoka ile yale chakula nje akageuka punda. Hiyo ndoa itakuwa imekufa, na kama ndoa imekwisha, huyu mwanamke atakaa eda, na hiyo ni eda gani? Utawajibia mimi ambaye msikilizaji na mpambe wa mashehe. Kama yule bwana kageuka punda, tutatafuta punda. Maana anaweza kugeuka punda akawa punda jike, lakini akiwa punda dume tutafuta punda mwenzie tumuozeshe, alafu tukupe wewe ukae nao kubebe maji. Sio unasemaje hilo? La pili, yule mwanamke hawezi kuolewa na punda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tuoe watu katika nafsi zetu tupate mawada wa rahma. Sasa mawada tano wa rahma utapata kwa punda? Kwanza hata hakuna eda tena, eda ya punda mpaka uwe punda afe, alafu akaeda ya punda. Hakuna eda, alikuwa hajamuingilia. Sisi tunakujibu kirahisi, lakini mashehe wanaweza kujibu sana, lakini nashangaa maswali kama haya. Alafu shehe wako anasema hawezi kuacha maulidi mpaka kiamu saa. Wewe uliweka hiyo comment chini kwamba mkitujibu haya tutaacha maulidi. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.